Shukuru Mwenyezi Mungu. Tulimuomba sana kabla ya uchaguzi kwamba atujalie nchi yetu ibaki katika amani, nchi yetu iweze kudumu na amani hii tuliyokuwa nayo. Mara zote tulikuwa tunazungumza nje ya nchi zetu kwamba tazameni huko yanayotokea. Mwenyezi Mungu safari hii katuonyesha ametokea ndani ya nchi yetu kwa upande wa pili wa bara, na sote ni mashahidi kwamba yaliyotokea kule kwa kiwango kikubwa yameathiri sana maisha ya watu, na si kule tu, mpaka huku, sababu sisi ni wamoja, lakini tunategemeana kwa mambo mengi. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuungana na khatibu wetu ambaye kasema kwa ufasaha mkubwa umuhimu wa kudumisha amani, lakini umoja katika nchi, mshikamano, upendo ndio mambo ambayo yanafanya nchi iwe salama, lakini vile vile baada ya hapo unaweza ukafanya yale ya kimaendeleo unayoyataka.
Mwenyezi Mungu ametuneemesha sana katika nchi yetu hii. Ametupa neema ya umoja, ametupa neema ya mshikamano, ametupa neema ya kupendana. Basi neema hii inatakiwa tuidumishe. Ukienda katika masoko ya Libya unakuta korosho, unakuta nazi, unakuta bidhaa ambazo hazipo kule, hazipo katika bara Arabu. Kwa hivyo ile ilikuwa ni neema, wa ni'matu la tu'raf illa inda zawaliha au ba'da zawaliha, neema haijulikani mpaka iondoke. Sasa hivi hawana raha, petroli imepanda bei, gesi imepanda bei, mishahara inachelewa, ili mradi wako tafrani, na ilikuwa wana raha kabisa. Lakini kwa sababu wale watu mwanzo walikuwa na umoja, walikuwa na amani, walikuwa katika raha, lakini walipogombana neema ile ikaondoka. Kwa hivyo na sisi tuwe makini sana, tuwe makini sana, maslahi ya jumla tuyaweke pamoja. Mtume swalla sallam ingekuwa kama hawatakii watu kheri yake, hawatakii umati wake kheri, asingepigwa Taif.